Yes, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Mimi naitwa Presenter Rich. Dar es Salaam Young Africans, ambapo kimsingi makao makuu yao yapo hapa Dar es Salaam Tanzania, ni Jangwani jijini Dar es Salaam, ambapo kimsingi wamezaliwa mwaka 1935 Dar es Salaam Young Africans. Wameshakwisha kutua katika ardhi ya Cairo, nikizungumzia kule Misri, na mchezo ambao utakuwa ni mzuri. Sasa klabu ya Yanga imeshakwisha kutua katika ardhi ya Misri. Ni mchezo ambao utapigwa katika jiji la Cairo kule Misri, na mchezo kimsingi utaanza saa 1 kamili za usiku hapa Tanzania, lakini pia big surprise kwa hapa Tanzania, na itakuwa ni swala kubwa kweli kweli. Na kimsingi tumeshakwisha kutamatisha mchezo, na tukijaribu kuangalia Pacome amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa akifanya vizuri sana. Kwa takwimu hizi hapa, sio ajabu kwa Pacome alivyoombwa jezi na mchezaji wa CR Belouizdad. Ikumbuke kabisa CR Belouizdad walichapwa na Young Africans. Kitendo cha mshambuliaji wa CR Belouizdad Lami Jao, raia wa Gambia, kumfuata Pacome kuzouzua baada ya mchezo na kumwomba jezi kinatosha kueleza kazi aliyoifanya. Pacome ni mchezaji aliyegusa mpira touches mara 65, mara nyingi zaidi kuliko mchezaji yeyote juzi pale kiwanjani. Mara bana, Pacome ndio mchezaji aliyetengeneza nafasi nyingi, ambapo kati ya nafasi 10 alizotengeneza na Yanga, nafasi 5 alitengeneza Pacome. Pacome alipiga shuti mmoja golini na akupiga shuti nje ya lango. Alishika mpira ndani ya boksi la CR Belouizdad mara 8, akikokota mpira mara 4 na kufanikiwa. Pacome alikipa pasi 9 sehemu ya robo tatu kwa mpinzani. Akipiga pia mpira mirefu 7 na hajapoteza mpira wote mguuni kwake. Haijaishia hapo tu. Pacome alisaidia kwenye ulinzi akiondoa hatari mmoja kwa kichwa. Alifanya interception mara moja na alipokonya mpira mara 11. Kwenye mipira ya juu ya kugombania alishinda 5 kati ya 9 na alifanyiwa faulo mara moja, lakini hakufanya faulo yoyote. Aziz Ki alitengeneza nafasi 4 na Mudathir alitengeneza nafasi 1. Katika michezo mitano ya group stage ya CAF Champions League, Pacome hajahusika kwenye goli katika mchezo mmoja pekee. CR Belouizdad ambao ilikuwa 0-3 ambao ni mchapa Yanga. Ambapo Yanga kwa Al Ahly 1-1, Yanga kwa Medeama 1-1, Medeama kwa Yanga 1-1, lakini pia Yanga kwa Medeama ni 3-1. Asisti kwa CR Belouizdad ni 4-0. Takwimu za mchezo Yanga na Belouizdad: 16 shoots kwa Yanga, Belouizdad 10, 8 Yanga, shoot on target hiyo 2 kwa Belouizdad, possession 54 kwa Yanga, 46 kwa Belouizdad, passes 459 kwa Yanga, Belouizdad 397, pass accuracy asilimia 83 kwa Yanga, 79 kwa Belouizdad, kona 2 kwa Yanga, 3 kwa Belouizdad. Mara bana. Notes zile mbili mbizi alizompigia golikipa wa Belouizdad pamoja na ile assist ya Musonda ni vielelezo tu kuhusu umahiri wake na kwa nini wanamuita Profesa. Mimi naitwa Presenter Rich. Pengine mtazamo wako ni upi na mchezo tutausubiria kikubwa. Kubwa zaidi ni swala zima la upokeaji kwa wao binafsi.